Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Well, weekend ilikuwa na mambo mengi lakini hili mnamkumbuka John Cena? Mwigizaji na legendari wa mchezo wa mieleka duniani. John Cena amezua gumzo baada ya kupanda kwenye jukwaa la tuzo kubwa zaidi kwenye ulimwengu wa filamu ya The Oscars zilizofanyika usiku wa kuamkia hii leo nchini Marekani, ilipofikia kipindi cha kukabidhi tuzo ya ubunifu bora wa mavazi. Kwa mujibu wa ripoti, yote hayo yalikuwa ni sehemu ya kutoa heshima kwa moja ya matukio ya ajabu zaidi katika historia ya tuzo hizo, ambapo hapo awali kulikuwa na shabiki aliyepanda na kukimbia jukwaani akiwa hajavaa nguo yoyote kwenye tuzo za Oscars mwaka 1974, wakati ambapo David Niven alipokuwa akimtambulisha mwigizaji Elizabeth Taylor. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kiki fulani hivi iliyotengenezwa na The Recording Academy. Ila kwa upande mwingine, kulingana na vyanzo mbalimbali pamoja na comments za wadau na mashabiki, alichokifanya John Cena ni kitendo kinachoitwa humiliation ritual, kikiwa ni kitendo ambacho watu maarufu hufanya vitendo vya kujidhalilisha hadharani ili kujipatia mafanikio, wakisema ni moja ya masharti ama sharti la kundi la siri la Illuminati, na vitendo hivi hufanywa sana na waigizaji wa Hollywood. Anyway, usisite kutuambia mawazo yako kwenye comments. Je, unadhani lengo kuu la John Cena lilikuwa ni nini hapa? Kiki au mambo ya Illuminati? Mimi ni Gina, TZA.
Costumes, they are so important. Maybe the most important thing there is. I can't open the envelope without the...